Halmashauri ya Jiji la Tanga imefanikiwa kukusanya mapato ya ndani kwa asilimia 66, ikiwa ni pungufu ya asilimia 8.99 ya lengo lilofikiwa na halmashauri hiyo kwa kukusanya asilimia 75 hadi kufikia Machi 31. Hayo yamebainishwa katika kikao cha madiwani wa halmashauri hiyo kilichoketi Mei 29, 2021. Hapa mstahiki meya wa Jiji la Tanga Abdurahmani Shiloo anachanganua.
Mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2021 halmashauri imekusanya mapato yake ya ndani kwa asilimia 66 makadirio ya mwaka 2020-21, ambayo imekuwa ni pungufu ya asilimia 8.99 kwa sababu halmashauri ilipaswa ikusanye asilimia 75 mpaka tarehe 31 Machi. Kwa maana hiyo imekuwa na upungufu wa asilimia hizo 8.99 ama asilimia 9. Pamoja na mapungufu hayo, nachukua fursa hii kuipongeza Council Management Team na kiongozi wao mkuu ambaye ni mkurugenzi wa Jiji la Tanga kwa kufikia hapo, pamoja na changamoto mbalimbali za ugonjwa wa corona na msiba mkubwa pamoja na hali ngumu ya uchumi.
Na maagizo yalitolewa.
Niwaombe management kuhakikisha vikao vya CMT na kamati za fedha na uongozi vinakaa kwa wakati na kwa mujibu wa kanuni kila mwezi utakapofika. Pili, niombe kuhakikisha mawasiliano yote ya ndani ya halmashauri na ngazi zote za chini yanafanyika kwa maandishi na sio kwa mdomo. Tatu, kwa sababu upotevu na kutokufika kwa nyaraka mbalimbali zinazokusudiwa umekuwa ni mkubwa katika halmashauri yetu. Naomba kutengenezwe utaratibu wa kuthibitisha kupokea nyaraka zote katika masjala zetu zote za jiji na hususan idara ya mipango miji. Hapa naomba nitoe maelezo. Ndugu zangu, kumekuwa na tatizo la nyaraka nyingi zinazoletwa katika ofisi zetu, baadaye watu wakija kufuatilia wanaambiwa hazijafika kwa mkurugenzi ama hazijafika kwa wakuu wa idara husika, zinapopotelea haijulikani. Kwa hiyo wakuu wa idara pamoja na watu wa masjala watengeneze utaratibu wa acknowledgement ya kupokea dokumenti hizo na aliyepokea dokumenti hizo, ili wakati wa ufuatiliaji ijulikane kwanza imepokelewa na aliyepokea ni nani.
Daudi Maeji ni mkurugenzi wa halmashauri ya Jiji la Tanga. Hapa anaelezea namna halmashauri yake ilivyojipanga kutatua baadhi ya changamoto zilizowasilishwa na madiwani katika kikao hiko.
Koroni na baadhi ya mabomba ambayo yanaondoa maji taka na kuyasafirisha katika maeneo ya kuhifadhi yameisha kuwa mabovu. Kutokana na hali hiyo, mamlaka ya maji imeweka mipango ya muda mrefu na mpango wa muda mfupi wa kumaliza matatizo haya, tatizo la utiririshaji wa maji machafu katika jiji la Tanga. Eneo pekee ambalo limekuwa na nafasi ya kutosha kujenga kituo cha kudumu ni eneo ambalo tumelitenga pale eneo la mafuriko, na eneo lile linafaa, pamoja na kwamba pengine sasa hivi linaweza likaonekana kama liko mbali, haliko mbali, kwa sababu mji unazidi kusonga kwenda huko, pamoja na miradi mingine ambayo imeandaliwa kutoka katika eneo hilo. Naomba tuchukue utaratibu huo wa kuona maeneo yote ambayo yameiva na kuwashirikisha wananchi, na baada ya hapo tutaengage sekta binafsi kama ambavyo tumefanya kule maeneo ya Pongwe, ili shughuli ya uboreshaji iweze kwenda kwa kasi zaidi.
Neema Adrian, Mwambela Online TV.